Hapa leo nimezindua rasmi zoezi la uandikishaji kwenye daftari la mpiga kura. Na anayezungumza hapa ni afisa tarafa, tarafa ya Lupallilo wilayani Makete. Kwa hiyo katika level ya tarafa nimezindua rasmi hapa kwenye jengo la MTC ambapo kituo cha kitongoji cha Posta kinapatikana hapa. Na lengo la kuzindua, mimi mwenyewe nimekuwa wa kwanza katika kufanya uandikishaji hapa, ni kuhamasisha wananchi kwamba waone jambo hili ni la muhimu sana, kwa sababu usipojiandikisha hutapata fursa ya kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 2024, kwa mantiki ya kuchagua kiongozi unayemtaka, mwenyekiti wa kitongoji, wajumbe wa serikali za vijiji pamoja na mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo tunawaasa wananchi wajitokeze kuja kujiandikisha hapa. Mimi mwenyewe nimefanya zoezi hilo na nimekuwa wa kwanza kuhamasisha wananchi wengine waweze kufanya. Kwa hiyo zoezi la kitarafa limefanyika rasmi hapa.
Kwa faida ya mwingine pia anayefuatilia vyombo vya habari kwa njia mbalimbali, zoezi linakoma lini?
Zoezi hili limeanza leo tarehe 11 mwezi wa 10, linakoma tarehe 20 mwezi wa 10. Kwa mantiki ni zoezi la siku 10. Kwa hiyo serikali na wasimamizi wa uchaguzi wameona kwamba wapatie wananchi na siku za kutosha. Siku 10 ni siku nyingi sana. Awali zilikuwa siku 10 hazifiki. Lengo tuwape nafasi ambao wana changamoto mbalimbali, labda walisafiri, ili waweze kupata nafasi ya kujiandikisha kwa siku hizi 10 ili kupata fursa ya kuchagua viongozi wetu, kwa sababu viongozi wa serikali za mitaa ndio sauti ya wananchi wenyewe.
Unazungumziaje mwenendo wa wananchi katika tarafa yako, jinsi ambavyo wanavyojitokeza, lakini jinsi walivyohamasika juu ya tukio hili?
Kwa kweli wananchi wamehamasika vizuri, na ni matumaini yangu kwamba wananchi wengi watajitokeza na tutapita hata zile asilimia ambazo pengine tulijipangia kwamba wananchi watajiandikisha wengi. Na kwa kweli hata zoezi limeanza vizuri, wameendelea kujitokeza, hali ni nzuri kimsingi. Kwa hiyo ni matarajio kwamba tutapata wananchi wengi, wapiga kura watakuwa wengi, na hata hivyo siku ya uchaguzi manake watajitokeza watu wengi kwa kupiga kura, ili tutapata viongozi kwa demokrasia iliyo nzuri kabisa.
Eneo la hamasa mtaendelea kulitilia nguvu?
Ndiyo, na tunachokifanya kwanza, kuna matangazo yamepita kila barabara za mitaa yetu. Lakini nje ya matangazo hayo, viongozi wa dini nao tumewapelekea matangazo ili waendelee kutangaza huko, lakini wakuu wa taasisi mbalimbali. Kwa hiyo hamasa kwa kweli imefanyika ya kutosha, na hata hivyo bado inaendelea kufanyika ili kuhakikisha kwamba kila mwananchi mwenye sifa, mwenye akili timamu kuanzia miaka 18 na kuendelea anapata fursa ya kujiandikisha. Na kilichofanyika, kila kitongoji kuna kituo cha kujiandikisha. Kwa hiyo mwananchi yoyote anapasika kwenda kwenye kituo kilichoainishwa kwenye kitongoji chake ili aweze kupata fursa ya kujiandikisha.